Kupea Meja.
Kabisa.
Ndivyo hali ilivyokuwa katika uga huu wa Mayuba lililoko eneo bunge la Sirisia katika kaunti ya Bungoma. Ni michuano ya fainali ya mechi mbalimbali ikiwemo soka, voliboli, raga na uendeshaji baiskeli. Yote haya ikiwa ni kwa mdhamini mwandalizi wa michuano hii ambaye ni mbunge wa eneo bunge la Sirisia ambaye pia ni mwenyekiti wa kamati ya bunge la kitaifa katika mkoa huu wa Magharibi, Daktari John Koyi Waluke.
Hii constituency iko na vijana, tunaweza kukuza talent mzuri na wanaweza kuwakilisha nchi yetu ya Kenya kwa aina mbalimbali ya michezo, kukimbia, volleyball, hata rugby. Kuna vijana wazuri vile mmeona wanaweza kucheza international rugby. Yeah. So hiyo ndiyo ilinikuzia, nikaamua ya kwamba sitawacha hawa vijana wangu, nataka nisimame na wao kwa hali na mali, kwa shida, kwa raha, kwa jua, kwa mvua, niendelee na wao.
Waluke ameelezea kuwa maandalizi ya michuano hii itawezesha pakubwa vijana hawa kukuza vipaji vyao na kufika katika ngazi za juu na kujiunga na vilabu mbalimbali itakayotambua vipaji vyao kwa manufaa yao ya baadaye, kwa kuwa maandalizi haya yanawatenga na tabia potovu na matumizi mabaya ya muda wao.
County government ilitupeleka kotini, ilipeleka CDF kotini na pesa ikaamriwa ya kwamba irudi kwa county government. Na tangu wachukue hizo pesa, ni kama tunapoteza talent ya vijana. Hii Sirisia imewakilisha hii county, hata wacha county, imewakilisha Kenya kwa hii michezo mbalimbali international, aswa volleyball na Mwela Boys na Bukoholo Girls kutoka hapa hapa. Wameenda mpaka South Africa, wasichana ya Bukoholo Girls, timu ya Sirisia kutoka hapa, na Mwela Boys wameenda paka Europe, Croatia. Na ni changamoto kwa sisi kama viongozi, kwa mimi kama mbunge wao, na nimeonelea ya kwamba hatuwezi tukawachilia tu eti kwa vile county government ilichukua pesa na tuwache vijana wakae namna hivyo.
Akitilia mkazo swala hilo, Waluke vile vile ameitaka serikali ya kaunti kuingilia kati na kukarabati baadhi ya viwanja ikiwemo uga huu wa Mayuba, kwa kuwa uga huu ulikuwa umebeba takriban watu 3,000, huku akiwarai wakazi hao kujitokeza kwa wingi na kujiandikisha katika huduma ya SHA kwa manufaa yao ya baadaye.
Nimekuwa Mombasa, wamejenga viwanja hizi ndogo ndogo zote. Sisi hapa kwetu hatuwezi tukasema ama tukafurahia kwamba county government imejenga kitu chochote hapa. Mimi nataka kuambia watu wa Kenya mzima kwamba SHA, nafikiri President Ruto alifikiria kitu ya muhimu kuliko vitu zingine zote. Na hii SHA ndiye itasaidia wananchi wenye mapato ya chini, wananchi maskini, kama yeye ni mgonjwa ama familia yake. Hii ndio kitu ambaye President William Ruto amefikiria zaidi.
Sani Matano, Mpakani TV, eneo bunge la Sirisia, kaunti ya Bungoma.